Moja kati ya vitu fulani hivi vya muhimu katika mahusiano ya kimapenzi huwaga ni kumtoa out for the date yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, either ni girlfriend wako au ni boyfriend wako. Sasa na hii imetokea kwa upande wa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. As we all know, mtu mzima Rajabu Abdulkahar, Harmonize pamoja na msanii wake ambaye anafahamika kama Ibra waliondoka nchini toka ilikuwa ni Septemba 2 na kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya shows zao ambazo zinafahamika kwa jina la Harmonize World Tour, ambapo show ya kwanza walifanya siku ya tarehe 4 na hii ilifanyika Ohio, moja kati ya show ambazo hazikwenda vizuri sana, lakini show ya tarehe 5 ambayo ilifanyika maeneo ya Houston, Texas ni moja kati ya show ambazo ziliweza kutisha kinoma noma. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu pia this time around ni kwamba mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi, Tembo, Rajabu Abdulkahar, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, this time around kuna story kubwa ambayo inamhusu pamoja na mwanadada ambaye ni modo kutokea nchini Rwanda na si mwingine ni Yolo the Queen. In case you don't know historia hii kidogo ni kubalansia story. Najua wengine sio wafuatiliaji wazuri wa media, lakini nimekuwa nikitoa ka background kidogo hivi kuhusiana na Harmonize pamoja na huyu msichana. Story zilianza kuvuma pale ambapo Harmonize aliweza kuthibitisha kupitia katika comment ambayo alimkomentia DJ7 kwamba this time around hayuko single, na alimwambia DJ7 pale ambapo DJ7 alipost kipande cha video na kusema kwamba DJ7 yani alipost kipande cha video ambacho anapiga mziki kule Marekani, na Harmonize akamwambia nisingekuwa single ningekuja kwenye hiyo party, na hiyo ikadhihirisha kwamba Harmonize hayuko single. Sasa wabongo wakaanza, hayuko single, anatoka na nani kwenye mahusiano ya kimapenzi? Ndipo wakafuatilia mpaka kwenye ukurasa wa mtu mzima Yolo, wakakuta Yolo amewablock watu wote wasiweke comment kwenye comment section yake pale ambapo anakuwa akiposti picha, lakini akamwacha tu mtu mzima Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ndo akaachwa ana access ya kuweza kuweka comment kwenye comment section ya mwanadada Yolo. Eh bana, story ikaendelea. Kikubwa wabongo wakaanza kuwa wanalinganisha picha ya Kajala pamoja na Yolo, yani kwa kuzilinganisha, labda hii wanawekea A, wanawekea B, wanasema nani mkali kati ya Yolo pamoja na mwanadada Kajala Masanja, wengi wakimfahamu kama Mama Paula. Na Yolo story hiyo ikaweza kumfikia, aka screenshot zile page za udaku ambazo zimekuwa zikimlinganisha na Mama Paula na akasindikiza na caption ya kucheka tu, yani anasema da kibongo bongo hivi, yani hajawaelewa wabongo the ambavyo wanakuwa wakireact chap kwenye mitandao ya kijamii, na akawa ameweka emoji za kucheka akasema da social media, yani akawa anashangaa kuona social media the way ambavyo imeanza kulikuza swala hili la yeye kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mwanadada Yolo baada ya kuwa ameona hivyo na akaposti hivyo, sasa this time around amebadilisha description yake kwenye ukurasa wake wa Instagram. As we all know kwamba Instagram yake mwanadada Yolo ni moja kati ya Instagram ambazo ziko private, yani uweze uka access kuona kitu ambacho anakiposti kama hujamfollow na yeye akaweza kukukubalia. Sasa amebadilisha kile neno ambalo alikuwa ameliandika kwenye description yake na akaandika sweeter than honey, sweeter than honey, yani anakuambia yeye ni mtamu zaidi ya asali. Na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kulitafsiri swala hili kwamba ni dongo kwenda kwa mama yetu Mama Paula Kajala Masanja, moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakifanya poa kabisa kwenye kiwanda kizima cha Bongo Movie, lakini hata kutafuta kiki ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa vizuri kutokana na yeye kuwa na expose sana mahusiano yake ya kimapenzi, lakini si tu mahusiano ya kimapenzi, the way ambavyo wamekuwa wakijiexpose yeye pamoja na mwanae ambaye anafahamika kama Paula, wamekuwa wakijiita daughter, mother and daughter like sisters. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakispendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Namzungumzia mwanadada Paula ambaye yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy la Kichina all the way from Mbeya, wengi wakimfahamu kama Raymond Mwakyusa. This time around wamekuwa wakiexpose sana vitu vyao. Sasa watu wengi hiki ambacho alikibadilisha Yolo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika sweeter than honey, wameweza kukitafsiri kwamba ni dongo kwenda kwa mtu mzima Kajala Masanja, wengi wakimfahamu kama Kajala Frida pia. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kuna picha kibao zinatembea this time around kwenye mitandao ya kijamii, most especially Facebook, zikimuonesha mtu mzima Harmonize, Monenga, Jeshi Tembo, Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, akienjoy akila bata pamoja Na huyu mtoto kutokea nchini Rwanda. Moja kati ya vitu ambavyo vimewasurprise mashabiki wa Harmonize na kusema kwamba Harmonize ameamua kufanya hivi vitu kimya kimya, huenda ameweza kuona impact ya yeye kuweza ku expose mahusiano yake ya kimapenzi kutokana kwamba yalishawahi kumkuta. Ali expose mahusiano ya kimapenzi yeye pamoja na mwanadada Kajala mpaka tattoo zikachorwa, lakini kilichokuja kutokea ni kwamba waliachana tu. Kwa hiyo this time around huenda Harmonize aliweza kusoma somo na kuweza kuelewa somo kwamba hatatakiwa tena kuexpose mahusiano yake ya kimapenzi pale ambapo atakuwa ameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mdada yeyote, kutokana labda na impact ambazo aliweza kukutana nazo last time kipindi ambacho ameweza kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Kajala, mwanadada Wolper, lakini pia na Sala Michel, watu wengi wakimfahamu kama Sala TZ, ambaye this time around amesharudi nchini kwao Italy. Kwa hiyo tunategemea kama huenda Harmonize ataweza kuexpose hizi issue later on, au labda baada anafanya siri, hatujajua, kutokana kwamba mastaa wengi wamekuwa wakipenda sana kufanya siri za mahusiano yao ya kimapenzi pale inapokuwa mwanzoni, lakini siku ikishatokea hata siku moja wakiexpose, kwa hiyo inakuwa ni daily. Tunakumbuka the way ambavyo Kajala na Harmonize walianza, lakini pia the way ambavyo Dogo Janja na mtu mzima Wolper walianza. Kwa hiyo ilikuwa ni namna fulani hivi. Kuna namna fulani, mbinu fulani ambazo anakuwa anazitumia mastaa kabla hajaanza kuexpose mahusiano yake ya kimapenzi. Sasa nategemea kwamba una maoni yako, maoni yako utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu yameandikwa subscribe. Utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishayabonyeza utaona yamebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yamekuwa colorless, na hii itakuambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo utakuwa unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Januari mpaka Disemba, yani kila siku sisi tumekuwa ni watu wa kuunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanyia poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Shout kwa wanetu kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comments zenu kwa comment section the way ambavyo mnakuwa mnakiapenisha kinoma noma. Lakini pia wanetu kutokea 256 Uganda, tumekuwa tukiona kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. Shout nyingi pia kwenda kwa wanetu kutokea 255 Tanzania, tumekuwa tukiona the way ambavyo mmekuwa mkiumiza kinoma noma kutupa sisi support now and then, na tunashukuru sana. Lakini kikubwa pia ni wale wanetu ambao mmekuwa mkituandikia comments zenu kwenye comment section, tumekuwa tukiona na sometime waga nawapa shout out kwa wanetu kama Bia Mungu Nene, shout kwa wanetu kama Naima na Joe, akina Isaac Esauzi, Drama Tizel, lakini akina Bongo True, shout nyingi kwa East Veins. Ni watu ambao mmekuwa mkishow love. Shout nyingi ziende kwa Mtoto Media, mmekuwa mkiweka comments zenu kwa comment section, shout nyingi ziende kwenu pia. Na kikubwa ambacho nakitegemea, nategemea utanidropshia maoni yako kwenye comment section this time around kuhusiana na kile kitu ambacho kina trend this time around kuhusiana na mtu mzima Harmonize, Harmonenga, Jeshi Tempo, Rajabu Abdulkarim, ambaye siku ya tarehe 18 mwezi huu anategemea kufanya show yake ya tatu akiwa nchini Marekani. So let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen bana. Mimi sina mengi na sign out, see you. Boom shakalaka.